Nipo katika ofisi za PST ambapo nakutana na mchezaji aliyecheza kwa mafanikio makubwa na kuiletea heshima nchi ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Emmanuel Mlundwa.
Nimeanza boxing mwaka 70, nilikuwa na umri wa miaka 13 kama na miezi miwili. Na wakati ule ilikuwa katika shule za sekondari zote zilikuwa zina vifaa vya michezo. Kulikuwa na gloves, kulikuwa na watu wanacheza hockey, kulikuwa na watu wanacheza mpira. Nafikiri ndio alikuwa tokea wacheza mpira kama Ismail Rage mwenyewe alikuwa Kazima. Tabora ilikuwa na shule nyingi ambazo zilikuwa zinafanya michezo. Tabora Boys ilikuwa imeconcentrate zaidi kwenye boxing. Na mimi naingia form 1 tayari kulikuwa na mabondia wawili wa timu ya taifa. Nafikiri kulikuwa na Jacob Mkenga alikuwa bingwa featherweight wakati ule wa Tanzania, na vile vile kulikuwa na Emmanuel Mnuna, no, Noel Mnuna ambaye alikuwa katika light middleweight. Hao walikuwa timu ya taifa pamoja kwamba tulikuwa tunasoma nao Tabora Boys. Kwa hiyo Tabora Boys ilikuwa ni timu ambayo ni watu tumekuwa pale tumecheza boxing pale, ilikuwa ndio mchezo mkubwa. Kazima ilikuwa inashughulika zaidi na mpira. Michezo ilikuwa inachezwa shuleni, na upande wa Dar es Salaam kulikuwa na Kibaha, kulikuwa na Tambaza, ndio zilikuwa na ni timu kali wakati ule. Na Azania ilikuwa na timu lakini haikuwa timu kali kama ile ya Tambaza. Na upande wa Moshi kulikuwa na Moshi Technical ambao ilikuwa na mabondia vizuri. Arusha kulikuwa na Yuliboro. Tukaenda Musoma kulikuwa na timu ilikuwa kali na Bukoba nafikiri kwa Kaoro. Na huku chini Iringa kulikuwa na Mkoa High School. Kwa hiyo vijana wengi wa sekondari, vijana wa kiume walikuwa wanapenda kucheza boxing.
Labda kwa nini wewe ulipenda mchezo wa boxing?
Kwa sababu labda tufikirie kwanza, mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda mpira of course, lakini sasa katika kwa umbo langu lilikuwa dogo, kwa mpira nisingekuwa na chance. Kwa sababu ukitazama Tabora Boys pale kulikuwa na Bruce Lee, Daudi Salum, walikuwa na mili mikubwa, kulikuwa na Ismail Mwarabu na nini, walikuwa watu wakubwa kwa wenye mwili mkubwa. Sasa mimi nisingeweza kupata nafasi katika kucheza hapo. Lakini kwa sababu kulikuwa na michezo mingi pale Tabora Boys, nikajaribu boxing, nikaona boxing ni kwamba naiweza, kwamba nilikuwa rahisi kujifunza mimi. Na kwa sababu boxing inachezwa kwa uzito, mimi sikuwa na tatizo kwa sababu mimi nilikuwa na nimeanza boxing nilikuwa na kilo 28 wakati naanza kucheza. Yani ilikuwa pound kama 62 namna hiyo. Walikuwa wananiita nani, mosquito weight wakati ule napigana. Kwa hiyo kama kupigana nitapigana na wadogo wenzangu. Kwa hiyo nimekuwa namna ile. Kwa hiyo wanapocheza wakubwa, inapokuja timu ya Moshi.
Labda wewe ukiwa wewe ni mchezaji wa boxing wa zamani, unaonaje boxing kwa sasa hivi nchini Tanzania?
Nimezungumzia kwamba heshima ya nchi lazima itoke kwenye amateur boxing. Zamani kwenye baraza la michezo kulikuwa na mtaalamu wa masumbwi. Kuna mtu alikuwa ameajiriwa kwa sababu ya utaalamu wake wa ngumi na alikuwa na deal na mambo ya ngumi peke yake. Huyo ni marehemu William Majwala ambaye alishawahi kuwa kocha wa timu ya taifa vile vile kwangu mimi. Sasa kama hatuna mtaalamu baraza la michezo, tunategemea nini pale? Hakuna tunachotegemea pale. Ataibuka mtu atasema kwamba watoto hawaruhusiwi kucheza. Bahati nzuri tuna waziri Dr. Mwakyembe, muulizeni. Yeye alikuwa mkubwa kwangu, aliniona mimi tangu nacheza wakati na miaka 13, na ameniona ninavyopanda kucheza ngumi na darasani haingiliani kabisa. Kama tukifuatia watu waliosoma, mimi ni mmoja wa watu wengi waliosoma kupita watu wengi hapa.
Bila shaka mchezo wa masumbwi unahitaji kuwepo na mtaalamu. Bila kuwepo na mtaalamu tutakuwa tunafanya kazi bure na kushindwa kuleta medali kama walivyofanya kina Emmanuel Mlundwa katika miaka kenda. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.